Tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, Tanzania imempoteza msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro. Huyu ni mdogo wake na Banana Zorro, lakini anatokea kwenye familia ya Mzee Zorro. Hapa nataka nikusogezee shahidi ambaye alishuhudia au aliweza kuwepo wakati wa tukio hilo la ajali likitokea huko Kigamboni iliyosababisha kifo cha Maunda Zorro. Hemu msikilize shahidi huyu kwa njia ya sauti hii ambavyo anaelezea ni jinsi gani ajali hiyo ilitokea huko Kigamboni.
Huyu na huyu, naona make mimi kidogo kama mwoga mwoga kidogo, naona alitangulia kwanza huyu, huyu akawa pili, mimi watatu. Tumefika eneo la tukio hapa ambako kuna gari moja ambacho ni kimini tipa kile kimesimama hapo, naona na gari hiyo ndogo ambayo imegongwa.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kusogea, huyu ndugu yangu akawa anajaribu kuongea na yule dereva kwenye ile gari, unaona.
Mm. Mm.
Mimi moja kwa moja nikawa nimezunguka nyuma, lakini sijui katika uelewa wangu nilivyomwangalia, maana maeneo ya sura alikuwa yupo vizuri, hakutoka hata damu. Cha zaidi labda tu mdomo kidogo tu ulipinda, lakini hakutoka hata damu, alikuwa fresh, mpaka makeup yake ilikuwa fresh, unaona. Kama mimi sio mzoefu, nikaona huyu mtu huenda labda ajali tu ya kawaida.
Ya kawaida. Mm.
Naona sasa baada ya ndugu yangu kumuhoji yule dereva, dereva akamjibu. Naona huyu amekufa. Naona na dereva akashuka akazugazuga kwa maeneo hayo, kwa haraka haraka sisi tuko busy kujaribu kumsaidia.
Mm.
Hapo ndipo watu mmoja mmoja nao wakaanza kusogea, tukatangika kungoa mlango, ulikuwa mlango yani zile loki zimevunjika vibaya. Tumehangaika sana. Kuna mwingine alikuwa mshikaji ambaye naye tulikopo naye hapa, alikopo mbele mbele huko, akakimbilia shoka tujaribu kukata. Kipindi ule kafuata shoka, mimi sasa zile airbag zile naona inua hivi kumwangalia, hata mimi nikaogopa, maana maeneo sasa ya chini huko ndo ambako aliko kaumia vibaya. Yani uwezi. Naona mimi mwenyewe sasa nikabidi nisogee nirudi nyuma. Kipindi hicho sasa watu washapatikana, watu ambao kama takriban watu sasa kama 8 9, naona watu washazidi, kwa ni usiku, lakini watu wakawa wanazidi kuwa wengi. Naona tukawa tunazidi kushirikiana kuvunja ule mlango, lakini huwezi amini ilikopo vigumu. Naona lakini sasa takriban watu wazidi kuja, kaja watu ambao wengine wanauelewa, kila wakimwangalia watu wanarudi nyuma, wanasema hapo basi, wanarudi kila na mtu akimwangalia hapo wanarudi nyuma, hapo basi. Sasa tukasema sasa tutafanyaje? Unaona? Watu tukazidi kuongezeka, kafika idadi watu takriban watu 30, lakini ule mlango ulikuwa vigumu kuvunja. Naona sasa tukasema sasa huyu kwa hali yake hii na tunahangaika, hatuwezi kwa tupate utaratibu tuite polisi. Naona watu wengine wenye namba za polisi wakaendelea kuwasiliana na polisi. Sasa ndugu yangu na watu wengine wanajaribu kutafuta sasa namba hata za ndugu kwenye gari. Kwenye kupekua pekua kwenye gari tukakuta kuna ni mkataba ule bwana Chele. Ni mkataba fulani ambao tukaona jina Helen Maunda Zorro. Sasa lile Helen kidogo lilituchanganya. Lakini kuna Maunda Zorro moja kwa moja tungejua ndo huyo. Tukajaribu ile namba, ikapigwa ile namba ikawa iko busy, iko busy, ndugu yangu huyu ndo kanampigia. Baadaye akawa yule mtu akapokea, akasema mimi huyo mtu simfahamu. Basi muda huo watu akawashazidi sasa watu kuwa wengi. Naona watu takriban sasa naenda kafika hata watu kwenye 60 huko. Watu sasa washajaa na polisi walichelewa kidogo, lakini wakanao washafika. Lakini huwezi amini, yani kama zaidi ya dakika, yani zaidi ya dakika 40 ilikuwa ni kazi. Hata kama polisi wamefika, ilikuja maafisi mawili. Naona anajaribu kuachanisha sasa ile gari, jinsi gani ile gari lilivyoingiliana. Maafisi mawili yanavuta huku na huku, kashindikana kumwachanisha na kumtoa, imeshindikana. Japokuwa watu walikuwa wengi, lakini jinsi ya kumtoa mle ndani pia ilikuwa bado vigumu. Naona Sasa Mungu sasa bali likapita, kuna gari Scania kubwa la mbao la nani la nondo kubwa, ndo wakajaribu kufunga sasa kwenye kile kale kamini tipa kale na zile fisi waachanishe. Ndo kwa bahati mzuri kafanikiwa kuachanisha. Naona, lakini baada ya hapo pia ikawa vigumu kumtoa tena, haiwezekani. Ikabidi zile fisi zilikuwa mbili, sasa ikafungwa moja mbele moja nyuma, pia gari kama kuitanua sasa gari pale mbele japo kidogo huku, maana maeneo ya chini nakwambia ndugu yangu alikuwa kaharibika vibaya, kaumia sana, ni maeneo ya hapa chini hapa. Naona. Kwa hiyo kidogo ndo wakajitahidi ulivyotanuka, watu wakamtoa, mwili ukaingizwa kwenye gari ya Tosalama polisi. Naona ukapelekwa na zile Gari zilizoharibika ikapelekwa ndugu yangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini sasa kabla ya hapo, kuna kabla hata ule mwili kuondoka, kuna rafiki yake mmoja, unaona ambaye anaishi mbali, ni msichana mdada, naye alikuja hapa eneo la tukio. Alipofika tu yani kuona tu ile gari, naona nahisi anaifahamu ile gari, akasema huyu ni rafiki yangu Maunda Zorro. Zorro huyu Zorro. Maunda Zorro huyu huyu ah. Maunda watu kaanza kumhoji Maunda Zorro huyu huyu mdogo wake Banana, ndio huyo huyo nakwambieni.
Wewe ulinisaliti hata na wangu rafiki, nilishindwa vumilia, nilichoka mikulia, nilishindwa vumilia, nilichoka mikulia lia. Wewe ulinisaliti hata na wangu rafiki, nilishindwa vumilia, nilichoka mikulia, nilishindwa vumilia, nilichoka mikulia lia. Nataka niwe wako, nifanye niwe wako penzi. Nataka niwe wako, nifanye niwe wako penzi. Nataka niwe wako, nifanye niwe wako penzi.
Tutaendelea kukujuza na kukufahamisha ni nini kinaendelea huko Kigamboni, lakini tayari Banana Zorro ameshasema msiba utakuwa huko Kigamboni nyumbani kwao, hivyo watu wote ambao wanataka kwenda kwenye msiba watafika huko Kigamboni, ndo msiba utakuwa huko, na sisi Msasa tutakuwa huko kukujuza ni kitu gani kinaendelea katika msiba huo. Asante na Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amina. Endelea kuwa na sisi Msasa Online. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa habari zote. Nasema Msasa kisasa zaidi.